Tupokee salamu kutoka kwa viongozi wachache na baadaye tusikilize hotuba yako. Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu fupi za dakika 3-5 kabla ya kuendelea na salamu nyingine.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika JOB Ndugai, viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wote ambao wametajwa kwenye itifaki. Mimi langu ni pongezi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na ushirikiano ambao mahakama imekuwa ikitoa wakati alipokuwa waziri wa fedha, tutauendeleza katika ngazi nyingine ambayo ni ngazi kubwa zaidi ya kitaifa. Mimi ninachowaomba Watanzania ili kumsaidia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais wafanye kazi zao vizuri, tufuate sheria, tufuate taratibu, kila mtu afanye kazi zake kwa mujibu wa sheria na tusiwajaze na vitu vidogo vidogo, tuwaachie wafanye mambo makubwa makubwa na sisi tufanye mambo yote ambayo yameainishwa katika sheria. Kuna mtaalamu mmoja amesema kwamba ukituondoa sisi binadamu, ukaacha sheria, ukaziprogram ziweze kufanya kazi, zinaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tatizo siku zote huwa ni sisi binadamu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati ulipokuja kuzindua wiki ya sheria, ulizungumza kwamba tatizo kubwa la utekelezaji wa sheria na haki ni nafsi yetu sisi wenyewe. Sheria huwa haina tatizo lolote, lakini sheria ikitumika vibaya huwa inakuwa ni hatari sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba tu wananchi tufanye kazi zetu, tusipeleke vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Rais, vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuwaache wazingatie, wafanye kazi kubwa ambazo ni kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hayo machache, ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha Ikulu ili kuwa mmoja wa mashahidi. Nakushukuru sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wote tulioko hapa, wakiwepo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, ningependa kukupongeza sana mwenzetu ambaye umeapa leo kuwa makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa vile ambavyo umechagua makamu wako kutokana na kundi la sisi wabunge. Philip Mpango alikuwa mbunge wa Buhigwe hadi jana alipopata wadhifa huu. Tunasikia fahari, na ndio maana hata kwenye kura zetu alipata kura ambazo bungeni huwa ni nadra sana kuzipata, kwamba unaweza ukapata kura za wabunge wote wakimkubali pendekezo hili ambalo Mheshimiwa Rais ulileta mbele ya bunge.
Tunakutakia kila la heri Mheshimiwa Mpango, tunakuaminia kwamba utamsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake ngumu nyingi alizonazo. Mheshimiwa Rais, kwa wakati huu Bunge la Bajeti ndio limeanza kazi zake kuangalia namna ambavyo bajeti ya 2020/21 ilivyokuwa inatekelezwa na inaendelea kutekelezwa hadi tarehe 30 Juni, lakini kupanga bajeti inayokuja ya 2021/22. Kazi hiyo ni kazi kubwa, ni kazi nzito, inahitaji majadiliano ya kila wakati na ratiba yetu imejaa kwa mwezi wote huu wa 4, wa 5 na wa 6. Katika kazi hiyo ya kupanga bajeti ya nchi, waziri wa fedha ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kuwa umetuchukulia mbunge wetu huyu kwa hiyo sipaswi kusema, lakini naomba tu nikukumbushe umuhimu wa kuweka sawa hapo mahali kwenye hiyo docket kusudi tuweze kwenda vizuri na mtu ambaye anahusika na anawajibika masuala ya kifedha, ili tuweze kupanga vizuri mambo yanayotakiwa kuendelea pale bungeni. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais kwamba bunge lako lina imani kubwa nawe na tunaahidi kabisa kusimama na wewe, kusaidiana na wewe katika maeneo ambayo sisi kikatiba tuna nafasi nayo, na tutafanya hivyo, na tunakualika kufika pale bungeni wakati wowote, muda wowote. Waheshimiwa wabunge wanakusubiri kwa hamu sana. Baada ya maneno hayo, naomba nishukuru tena na kumalizia kwa kutakia kila la heri Mheshimiwa Mpango. Isiwe mwisho kufika pale bungeni. Karibu sana, hata kwa kikombe cha kahawa tu. Karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.